Leo nataka kuzungumza na wewe kijana mfanyabiashara mdogo, lakini una ndoto, una mawazo ya kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, kufikia hatua ya kuja kuwa bilionea katika biashara, ya kuja kufikia hatua ya kuwa milionea katika anga yako ya kibiashara. Ni kama wajasiriamali ambao tunao katika nchi hii ya Tanzania, ni kama wafanyabiashara wakubwa ambao tunao katika nchi hii ya Tanzania, wakina Muhammad Dewji, wakina Said Salum Bakhresa, wakina Gharibu. Kwanza nikupongeze kuwa na hilo wazo na nikwambie tu kwamba unaweza kufikia hiyo hatua hata kama leo hii upo katika hatua ya msingi kabisa. Maadamu una hilo wazo, una hizo fikra, unaweza kufikia huko. Lakini kuna mambo ambayo yanatakiwa kuweza kuyazingatia na kuweza kuyaelewa, kuweza kufika katika hatua hiyo kubwa unayotaka katika anga yako ya nini, ya kibiashara. Ndio haya mambo ambayo leo nataka tuambizane, tuelekezane. Katika video yangu hii nitaelekeza katika wafanyabiashara ambao nitagawanya katika makundi mawili katika mtaji. Nitaanza na vijana wale ambao wenye mtaji kuanzia shilingi 10,000 mpaka kwenye milioni 1. Na baada ya hapo, hatua ya pili nitaelezea wale ambao wamefika hatua nzuri kidogo, ambao wenye kuanzia mtaji milioni 1 mpaka kwenye milioni 10. Hatua gani, mambo gani ya kuzingatia kuweza kuyaelewa na kuyafuata ili kuweza kufika katika huo ukubwa ambao wewe uliokuwepo nao katika akili yako, kwenye fikra zako. Cha kwanza kabisa tunachotakiwa tuweze kuelewa, ukiwa mfanyabiashara yeyote, tukiachana na yule ambaye tayari umeshajitambua unachokitaka, unataka kwamba ufikie level ipi ya ufanyaji wako wa biashara. Unapokuwa mfanyabiashara, unabidi ujiulize, unataka kuwa mfanyabiashara wa aina gani? Unataka kuwa mfanyabiashara wa aina gani? Kwa sababu huwezi kuendesha kitu, hauwezi kufanya jambo ambalo haulijui uliendeshe katika namna gani, unataka kwenda wapi, unataka kufikia hatua gani, unataka ikufikishe wapi. Hiko ni kitu ambacho utakuwa hapo sahihi, utakuwa unafanya kitu pasipo mikakati, pasipo kuwa na taratibu nzuri, pasipo kuwa na malengo. Inabidi kitu unachokifanya kwanza ukielewe, na kifanya hichi kinifikishe wapi, nikifanya katika namna gani. Katika aina ya wafanyabiashara, kuna hawa wafanyabiashara wadogo wadogo na kuna watu ambao au vijana ambao wanafanya biashara katika udogo, lakini kuna wale ambao vijana wafanyabiashara lakini wana mawazo makubwa kama ambayo nimeweza kuyazungumza. Kuna kijana ambaye unaweza kufanya biashara lakini hiyo biashara yako wewe hauna mawazo makubwa kwamba ikufikishe katika hatua kubwa, kwamba uje kuwa mfanyabiashara mkubwa, kwamba ufike katika mafanikio makubwa kwenye biashara yako. Ni biashara ambayo unaiendesha ikupatie mahitaji yako ya maisha, mahitaji yako ya maisha, aidha upate ufanikishe mahitaji yako ya mavazi, chakula, labda umefanikiwa kujenga na kupata usafiri wako, lakini biashara yako unaendesha katika hali ya kawaida ambao unakuwa hauna mawazo wala fikra ya kuitanua biashara yako na kuikuza biashara yako, kwa sababu unaiendesha biashara yako iweze kukupatia mahitaji yako ya kimaisha, uweze kuendesha familia yako na wewe mwenyewe uweze kuendesha katika hivyo vitu ambavyo tumeweza kuvitaja. Na hii ndiyo na hii aina ya wafanyabiashara ambao ninazungumzia hapa, wale ambao tunaona mtaani kwetu tunapoishi, unakuta duka halikui wala halifilisiki, unakuta lipo pale pale. Huyu aina hii ya mfanyabiashara ambaye ni mdogo huyu, yeye kachagua maisha yake, akachagua biashara yake hiyo ya kumwendeshea mahitaji yake ya Kimaisha. Ndio maana unakuta duka halifilisiki wala halipungui, labda likifilisika atarudi pale lilipokuwepo. Au unakuta mwingine akachagua biashara yake inakuwa kubwa kidogo, lakini sio katika mikakati ya kuitanua kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza ambalo tunaliona la mfanyabiashara ambaye yeye hana mawazo ya kuwa mfanyabiashara mkubwa kiasi hicho kama ambavyo tumewataja wafanyabiashara kubwa katika nchi hii ya Tanzania. Maisha biashara yake ikachagua kuwa aina ya kuweza kumkizia mahitaji yake na kuweza kuishi vizuri, lakini hataki majukumu makubwa sana kuikuza biashara yake. Na kundi lingine la aina la wafanyabiashara ndio ambaye sasa nataka kuzungumzia hapa vitu gani aweze kuvizingatia. Ni kijana ambaye mwenye mawazo makubwa, mwenye ndoto kubwa ya kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa katika nchi hii ya Tanzania na katika hii dunia, ya kutanua, kuweza kutajirika kwenye biashara yake, kuweza kuwa na mafanikio makubwa kwenye nini, kwenye biashara yake, na kuweza kuja kuwa na maendeleo makubwa katika nini, katika biashara yake. Sasa hii ndo aina ya mfanyabiashara ambaye nitaweza kumzungumzia hapa, na sio aina hii ya kwanza, ambayo nifanyaje, ambayo nimeweza kuizungumzia. Na napenda nizungumze na kijana ambaye mwenye kuanza chini kabisa, kwa sababu kijana ndiyo kila kitu katika huu ulimwengu. Kijana ndio mwenye kupindua, kuleta fikra pinduzi, kuleta mabadiliko katika ulimwengu, kuleta uvumbuzi tofauti tofauti kijana. Kwa hiyo mimi napenda kuzungumza mara nyingi na vijana wenzangu, kwa sababu ndio wenye mamlaka na wenye nguvu ya kuweza kuleta mabadiliko, kubadilisha hii nini, hii dunia, huu ulimwengu. Wewe kijana mwenye mtaji mdogo kuanzia shilingi 10,000 mpaka milioni 1, unatakiwa ujue kama mfanyabiashara una aina mbili za maisha kwa mfanyabiashara. Kuna maisha ya kibiashara na kuna maisha nje ya biashara. Maisha ya kibiashara utaishi katika mwenendo wote ambao kufuata taratibu na mwongozo utakaojiwekea katika biashara yako pasipo kuvunja na pasipo kuharibu mwongozo wako, taratibu na sheria zako ndani ya biashara, ili kuweza kufanya biashara yako vizuri na kufika katika hatua unayotaka kwenye biashara yako. Na pia kuna maisha nje ya biashara ambayo ni maisha yako binafsi, hayahusiani na biashara, yaani maisha yako binafsi, labda kusema kurelax na familia yako hivyo. Ninapo maanisha maisha ya kibiashara ni kuna majukumu na mikakati ya kuweza kuikuza biashara yako. Yaani kuna yale majukumu, yote ya kibiashara, kuikuza biashara yako, biashara yako iendeshe vipi, upeleke vipi, kujiwekea utaratibu na sheria, kuweza kufika kwenye malengo yako ya kibiashara. Na maisha ambayo ni nje ya kibiashara, sio ya kibiashara, ni yale majukumu yako binafsi ambayo hayahusiani na biashara yako. Majukumu yako binafsi ndio hapo kuna malazi, mavazi, upande wa afya, familia, kaza wa kaza. Hizo ndio aina mbili ya maisha kwa mfanya biashara: maisha ya kibiashara na nje ya kibiashara. Maisha ya kibiashara, kujua majukumu yako yote ya kibiashara. Maisha nje ya kibiashara ni majukumu yako binafsi ambayo hayahusiani na biashara yako. Hivi vitu natakiwa uweze kuvizingatia, kwa sababu kama hauwezi kuvizingatia, ukavichanganya, utashindwa kutofautisha biashara yako uendeshe vipi na maisha yako binafsi uendeshe vipi. Maana utakuwa na mwingiliano wa majukumu ambapo utashindwa kufikia hatua yako kubwa ya biashara ambayo unaitaka. Inabidi kuwe kila aina hii ya maisha ujiwekee mipaka na ule namna gani utaweza kuendesha ili yasiweze kuathiriana katika hivi vitu vikubwa, hasa katika uendeshaji wa biashara yako. Sasa kwa wewe kijana mdogo mwenye kwa wewe kijana mwenye mfanya, kwa wewe kijana mfanya biashara mdogo, na kuanzia kama nilivyosema, kuanzia una mtaji wa shilingi 10,000 mpaka kwenye milioni 1, unatakiwa Katika aina hii ya maisha ambayo nimezungumzia hapa, wewe uishi kwenye maisha ya kibiashara tu, usiwe na aina mbili za maisha, usiwe na aina mbili za maisha ya kibiashara na maisha ya binafsi. Unatakiwa uishi katika maisha ya kibiashara tu maisha yako yote. Lengo ni nini? Lengo uweze kufikia hatua kubwa ya kimtaji wako, ufike hatua kubwa ya kimtaji wako ili uweze kuendesha vizuri biashara yako, uweze kufika kwenye maono makubwa uliokuwa nayo, kwenye mawazo makubwa uliokuwa nayo ya kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa katika nchi hii ya Tanzania. Kijana mfanyabiashara mdogo, unatakiwa ujue au utambue kwenye maisha kuna vitu vya kujipa kipaumbele kwenye maisha yako binafsi. Kwa hiyo kijana ambaye haujajihusisha, haujaingia bado katika familia, haujaingia bado katika, yani hauna mke, ninachomaanisha hauna mke na hauna mtoto, na ila tu labda una mpenzi. Kuna vitu muhimu viwili kwenye maisha yako ambayo wewe mfanyabiashara mdogo unayejitafuta kufika kwenye malengo yako makubwa atakiwa uweze kuvizingatia. Vitu hivi viwili ninavyomaanisha kwenye maisha yako binafsi ni mahitaji yako ya kimaisha, mahitaji yako ya kimaisha binafsi. Mahitaji yako mawili muhimu ni afya na maradhi. Hivyo ndio vitu viwili ambavyo unatakiwa uviweke akilini mwako, uvizingatie na uepuke na vitu vingine vyote ambavyo nitavyoweza kuvitaja hapa, kwa sababu kwa sasa upo katika hali ya kujitafuta kufika unapohitaji. Ninapomaanisha afya, tunazungumzia vitu viwili kwenye upande wa afya ya kiakili na afya ya kimwili. Afya ya kimwili inatengenezwa na kula, bimaana chakula, na afya ya kimwili inatengenezwa by the way katika hali hiyo hiyo pia katika vyakula unavyoishi. Sasa ukiwa na uhuli vyakula sahihi, utapokuwa huzingatii ulaji mzuri, usipozingatia ulaji mzuri ambao utakuwa unatolewa na wataalamu wa afya, utajiingiza kwenye maradhi ambayo yatakuja kukugharimu na kuweza kukuwekea uzito au kutoweza kufika kabisa kwenye malengo yako makubwa uliyokuwa nayo. Na pia kujilinda na vitu vingi kwa niaba ya kuto kuathiri afya yako ya kimwili na afya yako ya kiakili. Afya ya kiakili unaweza kutafuta afya ya kiakili inachangiwa na vitu gani? Moja wapo ni kupata utulivu wa sehemu sahihi ya kutulia baada ya mahangaiko ya kutwa nzima ya hapa na pale. So hivyo ni vitu viwili ambavyo watakiwa waweze kuvizingatia: afya yako ya kimwili na afya yako ya kiakili na ishu ya malazi. Kwa hiyo kitu gani ninachomaanisha katika hivi vitu viwili? Pesa yako, faida unayoitengeneza katika biashara yako, kile kipato unachokitengeneza katika biashara yako, usikihusishe kwenye mambo mengine yoyote isipokuwa haya mambo mawili. Sahau kuhusu muonekano wako wa kimavazi. Sahau kuhusu muonekano wako wa ndani kwako. Jiepushe kuishi kwa hisia, kutaka kufurahisha nafsi za watu juu ya muonekano wako wa kimavazi, juu ya muonekano wako wa kwako, geto lako ambalo unaloishi. Hivyo vitu takiwa usahau. Usifate hivyo vitu kutaka kufurahisha macho ya watu, nafsi za watu, kwa kuathiri kipato chako unachokitengeneza katika biashara yako. Kumbuka kwamba una ndoto kubwa, una mawazo makubwa ya kuweza kufikia hatua kubwa. Sasa hiyo hatua kubwa hauwezi ukafika tu pasipo, yani kufika kiwepesi au kufika kutumia njia nyingine isipokuwa ni kujinduliza katika kipato chako hicho hicho cha pesa ambacho unachoweza kukitengeneza. Kwa epuka hivi vitu. Kuhusu mavazi yako, hata ukiwa na nguo zako 4, Tano zikawa ni kauka nkuvai. Kikubwa ziwe safi, ambazo zitakuwa safi, utazinyosha vizuri na utakuwa ukivaa zitakukaa vizuri. Hiyo usiwaze kuhusu hilo. Hata watu wakikucheka wakwambia nguo zako ni hizo hizo tu, nguo zako kila siku hubadilishi, nguo zako ni hizo kauka nikuvae, kwa sababu hawajui kilichopo katika akili yako, hawajui kilichopo katika kichwa chako. Wewe wasikilize, waishie kuwapuuza, lakini usitake kufata maneno ya watu zikakuamsha hisia za kusema ufuate ukanunue mavazi sijui upendeze, wafurahishe wao ili wakusifie, wakuzungumzie katika maneno mazuri. Kwako haitakuwa na maana aina yoyote. Swala pia kuhusu ndani kwako. Ndani kwako kama umefanikiwa kupanga chumba au kama unaishi kwa wazazi, ni jambo ambalo ushukuru kwa sababu hauna.